Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu. Karibu tuende kujifunza neno la Mungu na kukua pamoja kiroho. Mungu akubariki sana. Leo nitaka tujifunze neno moja. Kwamba katika maisha yetu ya kila siku na katika maisha yetu ya Ukristo, watu wengi huwa wanafikiri sadaka ina nguvu kuliko ni utii. Wanafikiri kwamba vitu vyao ambavyo vinaonekana katika namna ya kimwili ni bora kuliko ni mambo yao ya rohoni. Wanadhani wakati mwingine kwamba Mungu anavutiwa sana na utoaji wao kuliko utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ni sahihi, lakini utii ulio bora ni ule utii ambao unatii ukiwa ndani ya neno la Mungu. Na nataka nikuambie vitu vingi. Unapopitia katika channel yetu hii, tulishajifunza hapo awali kisa cha Daudi kwenda kupigana na Mfilisti. Yule Goliath, nafikiri utakuwa unakumbuka. Lakini manake nini? Ni Sauli alipoliona neno la Mungu na ukuu wa Mungu ndani ya Daudi, alijua kabisa kwamba sasa ni wakati wa Mungu kutenda kwa ajili ya jeshi lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini huwezi ukaelewa wakati mwingine, lakini neno la Mungu linazungumza kwamba unaposoma Biblia kwamba wana wa Israeli walikuwa katika uwanda wa vita siku 40, lakini Daudi alikuja kuiondoa aibu yao kwa siku moja, tena kwa masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba ukisoma kile kisa vizuri katika Samueli wa kwanza, tulikuwa tunasoma Samueli wa kwanza 17, unapofungua ule mlango wa 17, lakini sasa unapotaka kujifunza kwa habari hizi, nenda kasome habari za Samueli katika ule mlango wa 15. Soma ile aya nzima. Unakuta wakati Sauli Mungu anamuinua kuwa mtawala na mfalme kwa habari ya wana wa Israeli, Mungu alimpeleka Samueli mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwelekeza namna ya kufanya, akamwambia ukubwa wa vita ambayo iko mbele yake, akasimamisha watu. Unaposoma ile Samueli wa kwanza 15, unakuta alivamia katika ule mji na akazungumza kwa namna ya kuwatenga watu ambao walikuwa wana wa Israeli na wengine ambao sio wana wa Israeli. Kulikuwa na wana wa Filisti na Waamaleki mle ndani. Alikuwa akiwatenga kwamba wale ambao sasa walifaa kuangamizwa waangamizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yake Mungu alimwagiza kitu Samueli, na alimwagiza namna ya kuenenda, kwamba inakupaswa kufanya nini katika ile vita, kitu gani uangamize na kitu gani usiangamize, kipi uchukue na kipi usichukue. Nataka nikwambie, unaposoma Samueli wa kwanza hii 15 inakwambia habari ya hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakueleza kitu ambacho Sauli alikifanya vibaya machoni pa Bwana, zaidi ya ile Mungu alivyomuinua Sauli kuwa mtawala wa wana wa Israeli, kuwa mfalme kwa wana wa Israeli, kuliongoza taifa la Mungu na kuwatoa wana wa Mungu sehemu moja kuwapeleka sehemu ambayo Mungu alikuwa akitaka wafike. Sauli alifika mahali akakengeuka. Na ndio maana leo nimetaka tujifunze kitu hiki, kwamba utii ni bora, ni bora kabisa kuliko ni sadaka. Unaposoma Samueli huyu wa 15, unakuta kabisa wakati mwingine Daudi alikuwa akimwambia kwamba ni zaidi ya mafuta ya beberu yanayoshuka katika kidevu cha nani. Nafikiri utapitia wewe mwenyewe katika Samueli wa 15 utajua. Mimi nitasoma kwa ufupi. Nitasoma kwa ufupi kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma Samueli ule wa 15, Samueli wa kwanza 15, unasema kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Anasema basi, mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Habari hii ukiisoma ni nzuri sana. Habari ilikuwa ikimuhusu Sauli na Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli ambaye alikuwa katika mikono ya Samueli, ambaye naye alichaguliwa kuwa mmoja ya watawala wa Israeli, kwamba enenda sasa ukawaangamize kabisa. Habari hii ni kabla unapoenda Samueli wa 17 unajifunza kwa habari ya Sauli kuingia kwenye mapigano na Wafilisti. Namna hii yawezekana kabisa kwamba hasira ya Mungu ilikuwa ikiwaka kwenye kichwa cha Sauli. Lakini unapojifunza katika Samueli huyu wa kwanza 15, Samueli ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu Ambaye Samueli naye unajua alitokana vipi huku nyuma alipoteuliwa na Mungu kuwa mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anamuinua sasa Samueli kumwendea Sauli, kwa sababu tayari Mungu alishamuinua Sauli kuwa mfalme katika wana wa Israeli, na anamwambia kwamba sasa imekupaswa wewe kuenenda katika taifa la wana wa Amaleki na ukawaangamize kabisa. Unaposoma habari hizi nyuma kidogo utajua. Nataka nikuambie wakati mwingine kutii ni bora. Tizama wafalme wengi ambao Mungu aliwainua waliishia maisha ambayo sio bora katika namna ya kiroho. Yamkini hata sasa wakati mwingine unaweza ukadhani kwamba wewe ni bora, lakini Mungu anakuinua kwa habari ya taifa au nchi fulani, kwamba wewe ukapate kuwaongoza wana hawa, uwatoe sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, lakini utaenda kutafuta nyara ambazo kama alivyofanya Sauli na wewe utafanya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze Biblia. Unapolisoma neno la Mungu, neno hili linakaa ndani yako. Na unaposoma maneno ya Mungu yanakwambia, kwa sababu neno hili na maandiko haya yanakwenda kukaa ndani yako, sio katika vibao vinavyoharibika vile alivyovichukua Musa, bali katika kuta za mioyo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linapokaa sawa sawa, wewe unakuwa ni mfalme mwenye mafanikio. Neno linapokaa sawa sawa, unakuwa ni meneja mwenye mafanikio. Neno linapokaa sawa sawa, unakuwa ni inchaji mwenye mafanikio. Unakuwa baba au mama mwenye mafanikio. Unakuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio. Unakuwa mtu wa thamani katika ulimwengu wa Mungu. Lakini unafanya nini ndani yako? Msikilize Samueli anapomuuliza Sauli kwamba Mungu alikuambia nini? Manake Mungu alimwambia ukaangamize kila kitu ambacho kipo mahali pale. Lakini Sauli, kosa la kwanza analolifanya, anamteka mfalme Agagi na kurudi naye, kitu ambacho Mungu hakukitaka katika macho yake. Lakini zaidi ya hiyo, anachukua nyara, anarudi nazo, ambazo nyara hizi machoni pake inaonekana ni bora, lakini katika ufalme wa Mungu na macho ya Mungu hakutaka kitu cha namna hii. Yamkini hata wewe wakati mwingine unafanya makosa namna hii. Labda nikurudishe nyuma kidogo, nikumbushe habari ya Abrahamu. Mungu alipomwambia Abrahamu, basi toka wewe katika familia hiyo, katika nchi hiyo, katika ndugu zako na uondoke. Unaposoma kule, Abrahamu alipoondoka alimbeba ndugu yake mmoja akaenda naye. Japokuwa Mungu anakaa katika mpango ule wa mafanikio, katika baraka ambazo anataka akuachie, lakini Mungu anapokuambia ondoka wewe, maanake anakutaka wewe uondoke na uache kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapo wengi ambao wanaondoka wanabeba vitu katika mikono yao, katika mabegi yao wanapaki vitu ambavyo Mungu hakuvitaka katika safari ile. Maana yake nini? Mungu anataka umtegemee yeye na sio mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokwenda kushinda vita hizi, unapofanikiwa katika mafanikio yale, ni kwamba Mungu anataka aonekane kwako na kwa wengine ambao wanakutizama. Unaposoma neno la Mungu anasema ninyi ni barua, barua ambayo inaonekana, ambayo yamkini ina neno la Mungu na nguvu ya Mungu ndani yake. Unaweza ukashangaa sana kwamba ilikuwaje kwa Sauli, lakini mimi nikakuuliza leo, imekuwaje wewe? Inawezekana kabisa ulikuwa sio mtu ambaye unaaminika, sio mtu mwenye thamani, hata kama una elimu, lakini watu hawakukuona. Lakini Mungu alitengeneza watu wa kukuinua kufikisha pale, kama ambavyo Samueli alimuinua Sauli kumfikisha pale. Unapofika katika mahali ambapo wewe umefika, unaacha maneno ya Mungu, unategemea nguvu zako. Sasa soma neno hili katika Samueli wa kwanza 15, utasoma mpaka Samueli 17. Utaona mwisho wa Samueli unavyoondoka, wa Sauli unavyoisha. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 15, labda niendelee, nimesema Samueli wa kwanza mlango wa 15, unaweza ukasoma aya zote, mimi sitazipitia. Lakini unapoenda mbele anasema aya mstari wa 20, aya 20 anasema Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Anasema ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Hapana. Unaposoma katika historia hii au hadithi hii, unaona kabisa kwamba Mungu alimwambia Sauli kwa sauti ya mtumishi wake kwamba enenda ukaangamize kila kitu, angamiza kila kitu. Wakati mwingine unaweza ukawa sio wewe, ila watu walioko chini yako wanafanya nini? Unaweza ukawa wewe kama mfalme, lakini watu wako wanafanya nini? Sasa kwa namna hiyo wewe unaangamia kama mfalme, kwa sababu Mungu aliweka neno hili ndani yako. Anasema katika ukisoma ile Samueli aya 21, aya 22 anasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na, narudia tena, anasema naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kulisikia na kusikia kuliko mafuta beberu. Manake Mungu anataka wewe uitii sauti yake na maagizo yake kuliko ni vitu ambavyo unavipeleka madhabahuni mwake. Wako watu wengi ambao wanafanya vitu vya ajabu sana sasa hivi, yamkini katika makanisa, yamkini katika ofisi yako. Mungu anataka wewe utii kuliko chochote ambacho unaweza ukakifanya. Watu wengi wanafikiri kwamba kumtolea Mungu mamilioni ni kitu cha thamani sana machoni pa Bwana. Hutaweza kumoutgive Mungu. Mungu alikupa, anajua kabisa hutaweza kumrudishia, lakini wakati mwingine anataka ule utii. Kwa habari hii ya Sauli, tizama, Mungu anazungumza na Samueli, anaangamiza, anafikiria kabisa kuondoa ufalme wa Sauli katika wana wa Israeli na kumteketeza Sauli na kuiweka adhabu ya Mungu katika taifa la Israeli kwa sababu ya Sauli kukengeuka kusikia sauti ya Bwana. Unaendelea kusoma kule, anasema ndipo Sauli akamwambia Samueli, kwa maana hiyo nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao kulikoni Mungu. Na hivi ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii hata katika maofisi yetu, katika kazi zetu, jifikirie kwamba umewaangamiza watu wangapi kwa kusikiza sauti za watu. Yamkini wakati mwingine Mungu anakuinua kule ulikotoka. Nimesema fikiria kama Mungu angelikuacha kule ulikokuwa, leo hii ungelikuwa hapo ulipo. Lakini fikiria ni watu wangapi wanalia, wanateseka kwa sababu ya maamuzi yako. Umefanya nini? Wakati mwingine katika tulivyokuwa tunakuwa katika familia zetu, mama zetu na baba zetu, wazazi wetu walikuwa wakifunga na kuomba kwa habari yetu tufanikiwe. Lakini jiulize wewe ulipofika unawafanyia nini wengine katika ofisi ulipo? Kuna watu wanajuta, kuna watu wameangamia, kuna watu hawajulikaniki kabisa hata sasa walipo, kwa sababu wewe umesikia sauti ya watu kuliko ni Mungu. Kama Samueli alivyomwambia Sauli, Sauli anakiri kwamba sasa nimeliasi neno la Bwana, na kwa sababu ya nini? Nimesikia sauti ya watu na nikaitii sauti ya watu kulikoni Bwana. Hata wewe ulipokaa katika kiti hicho, jiulize katika uongozi huo ulio nao. Nimezungumza hapo awali, inawezekana ni meneja, ni mtu mkubwa, inawezekana sijui ni nini, ni cheo ambacho wewe umekipata. Lakini nataka nikwambie ni kwa sababu Mungu aliweka watu katika maombi ambao walikupokea kufikisha hapo ulipo. Jitizame leo matendo yako, kwamba unaisikia sauti ya Mungu kulikoni watu. Yamkini unasikiliza maneno ya watu kulikoni maneno ya Mungu, na umefika mahali umeiasi sauti ya Mungu ukawasikiliza watu, ukayatenda yale ambayo ni chukizo machoni pa Bwana. Nataka nikwambie lililomkuta Sauli litakukuta na wewe. Soma, endelea kusoma Sauli 15. Anasema, basi sasa na kuomba unisamee dhambi zangu, urudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli anasema sitarudi pamoja nawe. Itafika mahali cheo ulicho nacho kitaisha, wadhifa ulio nao utaisha, lakini watu uliowatesa wewe utaendelea kuishi katika mioyo yao. Na kuna mahali cheo hicho kitakapoisha utatamani kurudi kwao, waambie basi rudi pamoja nikamwabudu Mungu katika roho na kweli. Watakukataa. Kama ambavyo Samueli anamkataa Sauli, anamwambia haiwezekani, siwezi kurudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi sasa nakuomba unisamee. Manake sauti hii ya Samueli kwa Sauli haikuwa mara ya kwanza, na Samueli ndio aliyemwambia Sauli. Na kwa utendaji wa Samueli, Mungu anamuinua Sauli kuwa mtumishi, anamuinua Samueli kuwa mfalme kwa wana wa Israeli. Yamkini hata wewe Mungu anakuinua leo mahali hapo ulipo kuwa mtawala kwa habari ya watu wa Mungu. Jiulize unawatendea nini watu ambao Mungu amekupa katika ofisi hiyo. Jiulize Mungu unawatendea nini watu wa Mungu. Mungu aliyokupa katika mkoa huo, katika wilaya hiyo, katika nchi hiyo, katika mahali hapo ulipo, katika kanisa hilo, unatenda nini? Mungu anahitaji utii wako na sio sadaka zako. Mungu anahitaji utii wako na sio cheo chako. Mungu anahitaji utii wako na sio madaraka ulio nayo, kwa sababu anaamini ipo siku atatoka. Unaposoma aya ile ya 26 anasema sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana, naye Bwana amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Wanasema naye Samueli alipogeuka ende zake, Sauli akashika upindo wa vazi lake nao likararuka. Neno la Mungu linasema kama ambavyo Sauli alilarua upindo wa nguo ya Samueli, Samueli anamwambia ndivyo hivyo navyo ambavyo Mungu ameurarua ufalme wako kwa wana wa Israeli. Unaposoma maandiko haya, kuna mahali inasema kwamba Samueli alikaa akalia usiku kucha Kwa sababu Mungu alikataa kabisa kwamba Sauli ufalme wako umefika mwisho. Lakini Samueli alikuwa akimtetea Sauli, akimwombea kwa Mungu wake kwamba mpe huyu nafasi nyingine katika maisha ya kiroho, lakini Mungu alikataa. Manake ilifika mahali ambapo haikuwezekana tena. Samueli, ukisoma neno hili inasema Samueli alilia usiku kucha, akilia kwa habari ya kwamba Mungu akageuze maamuzi kwa Samueli, kwa Sauli, lakini neno la Mungu lilikuwa limefika mwisho. Na Mungu alifika mahali ambapo hakika alimwangamiza Samueli na akauchukua ufalme wake akawagawia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma ule mstari wa mwisho unasema nini? Basi Samueli akamwambia, leo Bwana ameurarua ufalme wa Waisraeli naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo. Nataka nikutie moyo kwamba yamkini wakati mwingine unaona sadaka zako ni bora, kwamba cheo chako ni bora, madaraka yako ni bora, ukuu wako ulio nao wa kimwili ni bora kuliko kuisikiliza sauti ya Mungu. Yamkini Mungu alikokutoa, wapo wengi ambao mimi nimewashuhudia, nimewaona kabisa, ambao walikuwa wakimwomba Mungu, wakilia na kukesha makanisani, wakiwaomba watumishi wa Mungu wawekee mikono katika vichwa vyao ili wafanikiwe katika maisha yao. Mungu analitimiza lile, kwa sababu mafanikio yako yako katika mikono ya watu wengine. Lakini unapoondoka kwenda mahali unakotakiwa kwenda, kama Sauli alivyoondoka, Mungu alikuwa akimtizama Samueli. Biblia inasema kwamba Mungu anaujaribu moyo ili aone kama ndani yako kweli wewe ni thabiti kwa ajili ya neno la Mungu, kweli wewe ni thabiti kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Mungu anaweza akakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine unavyokuwa mtii. Watu walikesha, wakakuombea, wakakusanyika, wakafanya maombi kwa ajili yako. Jiulize leo unawalipa nini? Jitizame katika mikono yako, ni watu wangapi ambao hakika wanalia kwa ajili ya matendo yako? Neno la Mungu linasema Samueli anamwambia Sauli kwamba Mungu atauharibu ufalme wako na kumpa jirani yako aliye mwema. Nataka nikuambie sasa, isikilize sauti ya Mungu. Isikilize sauti ya Mungu. Usiangalie matoleo yako. Unaweza ukawa ni mkuu mahali fulani ukahisi Mungu anabarikiwa sana na sadaka zako. Hapana. Hapana, kwa sababu Mungu ndiye anayekupa. Sio unatafuta kwa ajili ya ujanja au akili zako, bali ni kwa ajili ya nguvu za Mungu anazoacha katika moyo wako. Nataka nikwambie kisa kimoja ambacho tutakwenda kufunga fundisho hili mahali hapa leo, kwamba kuna mtumishi mmoja ambaye alikwenda kuwinda porini, na alipokuwa akiwinda akatokea simba. Wale wawindaji wanaweza wakajua. Yule mtumishi akakimbia. Alipofika mahali akapanda katika mti. Alipoparamia ule mti, kule juu kulikuwa na nyoka. Alafu katika kujikwepa kwepa na yule nyoka, yule nyoka akaanguka chini. Basi yule simba akamlalua yule nyoka na akaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoteremka yule bwana juu, aliweka nadhiri ndani yake kwamba hakika Mungu umeniponya na hili, nitakwenda kufanya kitu bora katika maisha yangu kwa ajili ya ufalme wako. Akasema nitakutolea ng'ombe ule wa maziwa, ng'ombe mmoja anayetoa maziwa kuliko wote, nitamleta katika madhabahu zako. Tatizo liko wapi? Alipofika nyumbani akaanza kushauriana na mke wake. Basi bwana, mke wangu imekuweje tumtoe ng'ombe huyu? Mke wake anamwambia haiwezekani. Ng'ombe ndio tunayemhitaji katika maisha yetu. Anatoa lita 10 na kitu, utawezaje kumtoa huyu? Tutaishi vipi? Basi yule mtumishi wa Mungu akakaa, akasema basi ngoja tuchague beberu zima zima kubwa. Akasema hapana, utakapolitoa beberu hili then itakuweje kwa hawa majike ambayo yako mahali hapa? Mtumishi akasema basi tukamate jogoo huyu ambaye ni mkubwa. Akasema haiwezekani, tetea waliobaki katika nyumba hii itakuwaje? Ikafika mahali kutoka katika ng'ombe, akasema basi na nimtolee Mungu mayai ambayo yako mahali hapa. Hem, jichunguze ndani yako. Wakati mwingine hata Sauli anasema niliacha kuisikiliza sauti ya Bwana nikaisikiliza sauti ya watu hawa na kuwatii. Jiulize na wewe ni mangapi ambayo Mungu amekuepusha nayo. Hata mahali ambapo umefika mahali hapo kadhani kwamba wewe ni msafi wa kuadhibisha wengine na kuwafanya hivyo unavyofikiria, lakini mwambie Mungu kwamba hivi ingelikuwaje mimi ungeniadhibu kule nyuma, au mahali ambako na mimi nilitenda ovyo, ningeweza kukalia kiti hiki mahali hapa? Je, ningeweza kufika mahali hapa? Sasa hivi tumefika watumishi wengi, watu wengi, na ninapozungumzia habari ya watumishi, sio watumishi ambao wanamtii Mungu kwa habari ya makanisani. Ninazungumza hata katika wale ambao wapo katika maofisi. Mungu amekupa cheo fulani katika ofisi, jiulize unawatendea nini? Wakati mwingine unawaumiza watu wengine kwa ajili ya maneno ya watu wengine, kwamba unaisikia sauti ya watu kuwa bora kuliko sauti ya Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Utii ni bora kuliko sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka ulishike neno la Mungu, neno likapate kukaa katika moyo wako.
Ukaisikie sauti ya Mungu zaidi ya sauti za watu. Kaa leo mahali ulipo ujiulize kwamba ni wangapi ambao hakika hawalali katika nyumba zao kwa sababu ya shida zako. Wangapi ambao wanabubujikwa na machozi kwa ajili ya mateso yako. Wangapi ambao leo hii wana kumbukumbu kwamba huyu bwana alinifanyia hiki au kile kwa sababu ya wewe kuwa mahali fulani. Lakini ungelisikiliza na kuitii sauti ya Mungu ingelikuwa ni bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo kwamba zaidi ya haya yote unamsikia Sauli anasema, basi mtumishi wa Mungu nirudi pamoja nawe nikapate kumwabudu Mungu. Anasema haiwezekani, huwezi kwenda pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tayari katika macho ya Mungu dhambi zako zimekuwa nyingi. Mungu amezitizama dhambi zile, amekataa kabisa kufanya mapatano na Mungu au kutengeneza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini leo uko hai na unaisikia sauti hii na unasikia somo hili, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai, tengeneza na Mungu na ukatengeneza na watu wale. Watu wengine wanafikiri kwamba ni bora leo umefika, unaweza ukasema ninaweza nikaenda kwenye madhabahu zile nikatubu nikamuomba Mungu, lakini Mungu anahitaji wewe utengeneze na wale uliowatendea ndipo ukatengeneze na yeye. Sijui kama unaelewa hivi. Biblia inasema kwamba ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Wakati mwingine nakwambia unapofika katika madhabahu yangu kanitolea sadaka, kama una kisasi na ndugu yako, acha sadaka ile, urudi nyumbani ukatengeneze naye. Manake Mungu anataka utengeneze na wale uliowakosea ndio ukatengeneze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie, kwa sababu unaisikia sauti hii, Mungu amekupa siku hii, ina maana kubwa sana katika machoni pake na pako, kwamba tengeneza na watu ambao umewaharibu, watu ambao umewajeruhi katika maisha yako, nenda katengeneze nao. Unapoingia katika madhabahu za Bwana ukaomba, Mungu ataisikia sauti yako, kwa kuwa hakika wako watumishi wa Mungu ambao wanaomba na kusema kabisa kwamba wewe sasa umetengeneza nao na wewe ni mtu safi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikakaa leo mahali hapa nikafundisha siku nzima, lakini naamini kwa Sauli wa kwanza 15 ukamsikilize Samueli ambaye alizungumza baraka nyingi kwa Sauli, lakini zaidi ya yote ukamsikilize Sauli ambaye anakubali kwamba nimeisikiliza sauti za watu na nikaacha kumsikiliza Mungu. Nao yamkini umesikiliza sauti za watu ukawaumiza watu wengi katika ofisi yako, umeumiza watu wengi katika mkoa wako, umeumiza watu wengi katika biashara zako, umeumiza watu wengi katika wilaya yako, umeumiza watu wengi katika nchi yako. Ni sasa ukaisikia sauti ya Mungu, ukamsikilize Mungu na sio binadamu, ukatubu na kutengeneza na watu uliowaharibu na kuwajeruhi katika maisha yao, ukatengeneze nao, utakuwa umetengeneza na Bwana. Ninakukaribisha katika chaneli zetu ambazo zinapita hapo chini. Tuna chaneli nyingi sana za social media ambazo zinaonekana mahali pale, mitandao mingi ya kijamii. Mimi nafahamika kwa jina la Mwalimu Eliya, lakini unapotafuta kwa habari ya Inki Media, not media, media, tafuta Inki Media utatupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasikilize masomo mengine na mengi, na Mungu atakwenda kutenda kwako kama alivyotenda kwa wengine. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai, Mungu wangu akapate kukubariki kama ambavyo roho yako inakwenda kubarikiwa. Amen.